Is subscribe. Yes, just click that red button and join the FERO7TV family. Stay connected, stay informed.
Ale imiten well. Kurenon notet ko Fero the Entertainment Analyst. Alright, Hitmaker notet ko nebo tiendo nebo Murima, tiendo notet nebo Wababa ko neng'ololen tienindet notet ko Vicky Brilliance. Ko en amut ko kaimuch koadmiten inendet kole wendi kowolokse kosibkei ak situation anan kosibkei ak kit nekokomuch inendet kobune ibwat. And kon kong'eten kingo kobesio ak neki chamanet nenyinet bana ko koakeker ko changes cheechen kot missing en tienindonotet. Elen sana sana ko kosibkei ak kit nerespondendo koityi mafans chechiket. Sa kosibkei ak ekon kituitos inendet ak kandoindet nebo komosta notet nebo Bomet County nekile Stacy Chemaluge, ko kosibkei ak maturity nekoibor ichendet kongosolveni conflict nekotinyengei, kocher mafans kole inye itinye potential iwalake kot missing, ele koadmiten akine kole wendi kowolokse ako mekorespondenchin mafans chotet ko che ng'ololi ng'alek che negative. Amache kityo ikosigei ng'alalenyin and kino komeutien kityo kilian isubscriben asimasirin kit age tugul yekiposteni.
Daisy.
Stacy,
We kiongozi, kiongozi fungua kamera.
Sijui kama ako mahali anaweza ongea.
Kuna kitu hamuku notice Ram.
Yeah.
Mimi kama mwanamke nimependa venye hawa wanawake wenzangu ole kasolvenda eng oret ne mature na karibe biik alak kebolyo ang kekutuke.
Yeah, mama ng'alekab drama.
Good. Na
Exactly.
Drama.
I never knew that Mama Boys ako mature hivyo, man.
Hakunanga drama.
Pia hii.
I appreciate it.
Pia mimi nilidhani kale
Kaya Daddy Robi.
Ah,
Kaya apologize korok.
Jantex, igere Jantex.
no, me I will
Eh.
Stacy, unatusikia?
Ni watu wenye walihold, ni watu wenye walihold hiyo mediation. Kina Ira Mapo, kina Daddy Robi, those guys wenyewe mlifanya poa. Mimi hapa nilikuwa nimewaka sana by the way.
Stacy,
Mimi nilikuwa nimewaka. Vicky,
I salute Vicky. I salute Vicky kuanzia leo.
Yo,
She's so mature, by the way.
Brilliant.
Ongea na Mama Boys kidogo 1 minute tumalize hii story.
Lakini mimi naweza sema kitu alafu nishuke.
Vicky Brilliance.
Yo.
Sasa unaweza maliza, unaweza sema private.
Usirespond usirespond tena na watu wenye wanakutusi Vicky Brilliance. Hiyo kitu kama mimi sasa mimi na
Acha ngaketar yoto.
Nisha change. Yeah, nisha change tu ndapenda tu.
Makoi makoi so anan makoi.
Alia Jantex, wacha niongee na so Vicky Brilliance.
Kotukwa kabisa.
So mimi unajua mimi
Ola ane biik ola ane biik so.
sikuangi shida na comment section ama nini. Mimi sikuangi shida na wewe. Lakini sasa nafika comment section naona umerespond hiyo kitu inaniirritate. Najipata tu nimekasirika.
Okay.
Achana na watu.
Aya,
Sawa.
Kingen kakenai kole ichame Vicky Brilliant kora kasomanin isinye.
kakotar, kakotar. Vizuri kashoma that lady nege kole mane reply kakomwa kole ma reply ni kia stop and that's it.
Chamiet na
Haya, that's it.
Amemaliza story.
Hiyo imeisha hiyo.
Yeah.
akile one word is enough for a wise person.
Meisha hivyo. Yep. Driving sema yako malize.
Sasa ngotoka umwachi, there is no need bado nirudie kenye mshasema.
Ah, sawa try.
Metaige kokwani nyana.
Kaira, kumbe you had the same issue.
So.
Yes.
Una feel tunaweza maliza hii story leo?
Yo.
Yeah?
Mi sishikangi grudge. Mi namalizanga issue sana. So kama kuna kwenye naona nilimkosea, I'm sorry to her.
Sawa sawa. Ah, Stacy. Yeah.
Yeah, kama nilimkosea. It was nilikuwa najitetea pia as a human being because I had feelings too.
Stacy, unaona tunaweza maliza hii story? Yeah. Yeah, inaeleweka Vicky Brilliance, yeah.
Yeah, we got you. We got you. Naeleweka.
Stacy, unaweza samea Mama Boys na pia umuombe msamaha.
Stacy, simu yako iko mbali sana.
Hello. She has
Yeah.
Hatukupati?
apologized. Namba mnipati?
Oh, tunakusikia kwa umbali though, but sahii tunakusikia.
Weka sauti kidogo.
Unanisikia?
Yeah.
Yep.
So kama ameapologize kwa hiyo post, I totally accept her apology and I am not going to talk about it again.
Yeah.
And I'm going to wanted to talk about it and so I want to say, Vicky, uliona advice yenye ilipata cross na ulifeel kwamba Lie on your side more and you really felt nilipeana advice yenye ilikuwa ina balance, like I was balancing you and Baba Boys.
Yes.
Kama hiyo ilikuoffend, I'm sorry. But I really never meant to hurt you. I'm very sure you see that hakuna mahali nilikosea online. Lakini mahali ulinikosea kuniita so sone ilenjon asor kerichek chekiunen biik ileoni asor kerichek chekialen chekisiken boys lenjon mosikisiei anan motinye lagok komonyolu ang'alal. Kot ikurenon ak kolebel metinyun isom nyoetab kat
Stacy, Stacy, apology comes from the heart. Apology comes from the heart.
And you know the
It does not.
Yeah, ame apologize.
reason, you know,
Now tulia, tulia, Vicky Brilliance ana reply. Yeah.
I'm talking to Vicky.
yeah.
Why? I'm talking to Vicky. I'm asking her if she has made that apology from the heart because she said very serious insult against
Unajua tunaenda kumuomba kura kesho kutwa na atatuendea roadshow.
Okay, what do you want me to say?
I want you to tell her that we finish this thing and it's good vibes and her.
Now, I actually wish her well.
Yeah.
Yeah, I wish her well in her career.
Yeah.
And yeah, that's all.
Unajua ni mheshimiwa kesho na kesho ataenda roadshow kukuhelp.
What about the keyboard? What about the keyboard warriors who didn't know that something can be resolved in one day? Unajua kuna watu maybe walikuwa wana following Raila na walishangaa venye alienda akakubaliana na Ruto na
Oruto.
Yeah, hawaelewi like hivyo. Kuna watu wana sticking to one thing for a very long time.
But you see, I really have nothing against her. Sina ubaya na yeye. Ubaya tu nilikuwa naye ni ile personal vendetta yenye aliniwekea yenye sikujua.
Yep.
Okay,
So mi sina ubaya na yeye and I really have nothing to tell her further than what I have said. Mi nilishasema ile matusi alinipatia and that's all.
Na akikuja Nairobi anaweza kukusalamia?
Yeah, why not? I was even willing to sponsor her to come. We look for someone because you know what she has actually said here, she's been going through a lot. And the comment she made when she got into this life, alikuwa anadhani watu watamtusi. Akikuja Nairobi, she's welcome. We can have lunch. If she wants me to support her career, I can still support her. Lakini stories za PSG na dynasty na nini na nini,
No, if she hey, Stacy, if she wants me, tulia kidogo
Bana, mimi niko na kitu kusema Hiram.
Tulieni kidogo, ni mimi naongea na Mama Boys.
Davido, see, if she wants me to support, you can do that.
Niko na point hapa lazima nimake.
Mama Boys.
Yes.
Continue doing that.
Mama Boys.
Ati nini Robin?
Yo, yes.
Due to that kila mtu atulie. Due to that hiyo situation yenye ulikuwa nayo the other time na ulikuwa bado unaimalizia, kama Stacy alikuwa sawa tupate psychiatrist abonge na wewe vitu moja mbili, unaweza buy that idea?
Eh?
Stacy anaweza kutafutia mtu ama psychiatrist mwende muongee na yeye dakika 20 ama 30 na huyo psychiatrist, alafu umalize hiyo story.
Yeah. No problem.
Uko sawa?
We can meet. Yeah.
Okay, sawa, haina shida. So Stacy, umesikia?
Niko sawa.
Lakini kachokan kacham Vicky Brilliance ole ng'ololdoi. Kakobek maat nekatinye oye Jeiso.
Good, good, good enough.
Lakini wacha nikwambie, Vicky Brilliance venye ameongea amezima moto yangu. Vicky Brilliance, unajua venye mimi nilikuwa na feel vibaya sana ukireply watu huko comment section. Unajua huwa unanireply text.
That can never happen now. Sorry.
Huwa unanireply text zangu lakini katulia.
Usifeel.
Kaka sauti, kaka sauti kityo ale, hey, mawirta acham sauti no.
Mimi kwanza nilikuwa nataka ni make comment.
Aya, aya, ngeba nyun
Sasa wacha nikwambie hii dunia bro, people